Guys, yesterday we had a very, very beautiful match between Sheryl and Mwaje. Mwaje win the match. You know, baby, just slowly, slowly, she won. Sheryl loses the match. She was just expressing her feelings. She was happy. I was there just watching and tapping because I didn't have any coins. You know me, mi nalea watoto wengi. Siku hizi naweza tumana unga but si hizo big gifts. I was just looking at that match. At the end of the day, Mwajuma tried and won. Let me tell you, Mwaje, you have a star. No one will bring you down. Yani kitu yenye beshi yako walisema hapo ati ana simp. That is a normal word, baby. Kwani alimuinsult? She didn't insult her, baby.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na mkipenda pia mlie.
Nguvu ya kunichukia.
Hi Cindy, hi Gracie. Konya urugi wigi yawa. Eh. Ukikuja kutusiana napeleka kuma yako block. Confirm. Enda Shakahola. Mailiana mambo. Hiyo ATF unaendanga ama ni jaba? Hmm? Hey, uno, ebu acha. Uno sana nisumbua sana. Oh, I hate that guy. Nashinda tu kunisalimia salimia. Uko aje? Niko poa. Nilikuwa nataka kuaddress kitu hapa. Naona social media na naona maselebu wengi wataki kuiongelelea. Selebu wamenyamaza juu ya wivu. So mimi acha niongee. Hata kama nitakuwa mbaya, wacha nikuwe mbaya. Nitaongelelea. Nibu ache mnirekod kama we kama kunyonga ndio imekuleta hapa, enda Shakahola. Let's meet other days. Guys, in polite notice, nowadays I don't want to shout, you know, baby. Boom, ni record na wig. Acha niongee. By the way, guys, yesterday we had a very, very beautiful match between Sheryl and Mwaje. Mwaje win the match. You know, baby, just slowly, slowly, she won. Sheryl loses the match. She was just expressing her feelings. She was happy. I was there just watching and tapping because I didn't have any coins. You know me, mi nalea watoto wengi. Siku hizi naweza tumana unga but si hizo big gifts. I was just looking at that match. At the end of the day, Mwajuma tried and won.
Let me tell you, Mwaje, you have a star. No one will bring you down. Yaani kitu yenye beshi yako walisema hapo ati ana simp. That is a normal word, baby. Kwani alimuinsult? She didn't insult her baby. You know? Kitu yenye watu wapendi mtu akiwin. You don't, yani mimi nilienda kwa machi ya Nigeria. Mimi nilichezewa, si mlisema ati niliweka nani kwa chupa? Serikali kwa chupa. Ndio maana nilitumia Lion. Mlicelebrate aje? Cindy amechukua cup. Kenya always support. Nani alinisupport Kenya? Wakenya mko na wivu. Na mimi kwenye naonanga mtu wako na wivu ni level 0. Bitter souls. Najua hata nyinyi ni maceleb mwenye mko na pseudo. Ndio mlikuwa mnaandika hiyo. Last time Mwajuma alikosa, alisema I'm sorry. Mseme na simp, mimi nawasomanga. Me I read your minds. Wacheni wivu. Alafu Sheryl, don't take advantage oh. Usichukue advantage Sheryl Gabriel. Ujue ulikuwa umeisha. Ulikuwa umeisha. Haukuwa unacheza hata game kwa hii TikTok. Mwajei lifted you up. Let me tell you the truth. Ulikuwa wapi? Si ulikuwa hapa umewacha kucheza game? Mwajuma si amekuinua mpaka amekupea magifta kubwa kubwa saa hii. Sasa uko na hey, simp ango abiro nyono uyang association. Huwezi kosa hapa na nikose mimi, siwezi kukupaka matope. Wangapi wametusiana hii TikTok na mambo ya watoto, hadi mimi nimetukana watoto wa watu. Yani you want to drive that woman crazy, baby. Leave that girl win. It's time for her to win. Wacha nikuwekee hii wimbo. So hiyo song tena. Hiso. Haya, Mwaje, wacha nikuwekee hii song kwa your enemies. I'm your one of your fan. Inasema gima ruoth oseketo lwete ketho kama. Guys, when someone will win, will win. Yani mtaki hadi Mwaje aongee hivi kidogo tu. Akiongea tu boom. Mshamgra for real baby. Na mwenye ana comment level 0, imagine. Oh God, let that girl win. It's time. Akina Tizel wali receive with love. Let her win, baby. It is her time. Let her collect our reward. Kitu yenye Mungu ashaweka kwa mkono, hata ukuwe nani huwezi haribu. Let that one lady breathe. She's still young. She's just a poor lady. Mara kiburi, kiburi imepanda. Anto dinano, anto ugift hata yanyo. Ano weni duken na ujinga. Anzithia. Mi hadi mwezi ni troll hivyo. Unani troll, unanipea pia na kutusi. Ukipenda usinipe. Don't give it to me. Juu hadi wenye wanakupeanga hata waongeangi mingi. Yeah, well, that lady is supposed to be celebrate yesterday. Uketa keta wadu pressure.
To tho rome. Iwinjo nogwang'? Ogwang' chamo to tho rome. Hey! Nyarome numiyo wadu pressure, lakini let her be. Mwajuma. Eat it, baby. Kitu yenye Mungu asaweka kwa mkono, hakuna mtu anaweza haribu. Na kitu Sheryl ajue, hata kama ulimkosea. Those was jokes. You are the one left Sheryl. You made her strong every day. Sasa watu wanataka ukosane na Sheryl, ucheze na nani? Ucheze na hao wenye wanataptap hapo chini. Usikosane na Sheryl juu ya ujinga. Kenya tupendani. Watu wanakuangalia na macho hivi. Unaona celeb wa siku hizi, mi at least mimi nakuanga mdogo. Mi sikuangi big face. Sasa wanakuangalia hivi, wanangoja uanguke. After umeanguka, wataanza kukuchekelea. Sawa babes, wanakuangalia hivi au maselebu wako na roho mbaya. Ukiwin watakuja hata na sudo 10 wakutusi na hapo chini. Wanakuangalia hivi, those big face. You think they are happy? Nyarne, nyar nyakanera wa win baby. Si unajua mamangu ni Mluya na mi pia nakulanga kama Mluya. Si unajua tunapendana. Nyamni. Ati BK aliibia Geoffrey. Mi sitaki kuongelelea mambo ya Boscano wada. Sina time ya kuitwa malaya. Hi babes, hi tu. Sina time ya kuitwa malaya wada. Cucumber, sijui nini. Waibane huko, I don't care. Wacha waibane huko. How is Janabi? Ameenda Jawa. Sio ndio, hiyo ndio kazi yake. Inda ko wapi? Juu ye ni look alike. Inda ko wapi? Hata kama na hana pesa, Janabi atakopa. Atakopa hadi hiyo M-Kopa. Si hizi simu siku hizi. Ukiwa atakopa aende. Hiyo ndio kazi yake. Wacha aende a dance. Me, I don't care. Me, I don't have time to waste my life. Inda si ni mwanaume ameshatengeneza life yake. Si ameshajitengenezea life na bado anatafuta. Mimi niende ni dance. Lakini sijasema sitawahi dance, but nimesota. Siwezi enda huko kani. Nisiharibie Inda jina guys. Mi nimesota, siwezi enda huko. Mambo ya sherehe sasa natafuta school fee, nimelipa nyumba. Brighton anafaa kujoin college, tena niende kwa Inda ni spend almost 10,000. I don't have that time. Let me rest. Let me rest, baby. Haitoe. Naongea mpaka na sweat. Kitu yenye nilikuwa nataka kusema si Young Mom Association, wacheni kugonganisha watu. Wangapi wametusiana hapa TikTok na kuma za mama yao, mkundo ya mama yao, yani jealousy. Mwajei, keep going. Mi nakuombeanga saa yenye una win, nasema tu may her receive her wins, imsaidie in future. Watu wako na wivu. Sawa babes. Nilienda huko nika request na sikupandishiwa. I did not. Nilienda kama watu bado ni 800. Nikasikia kama wamesema hapana, don't request, don't request. I step back. I step back. Oh. So nilikuwa na watch tu. Unaona? I just step back. Nilienda pale na main account. Wakaniona nikasema nika request. Naduogo chien mos, I watch game kaka game odhi. Na tap mos bila nini. But guys, hiyo kitu isifanye wakosane. Asas, Team Tappers, wacha tu wapendane. Usingoje tu mtu aseme tu hii kitu kidogo hivi na ameshaanza kunini. Sheryl, we pia usikatch, ulisha give up mpaka hapo uli give up. Au kuwa unacheza match. Au kuwa unacheza match. Ulikuwa unaniona hapa nikicheza na Mwajuma. Ulikuja ukamchukua. Alikupea life. Mi alinipea life nasema. Wakati tulikuwa tunacheza na yeye mwezi wa 11. Nilicheza na yeye nikalipa gari last year. Tangu hizo siku hatujawahi cheza.
But tunaomba tu msikosane. Hii kukosana tu wacha. At least sisi tu sign pia. Sio wa Nigeria, unaona ranking wa Nigeria, at least wa Kenya pia. Tukue ranking venye Tizian alikuwa anatufanya kitambo. Tulikuwa tuna na sifa. Venye niliwaweka pale kwa TikTok King. Nilichukua cup. I carry that cup. The first Kenyans who won the first battle, baby, was Cindy Baby. Oh God, baby. Clap for yourself. Hiyo sio kuclap, kuclap ni I was the first Kenyan to win the box battle. Watu walikuja wote Kenya mzima, nyaka kute teno biro, nyaka chwarni, nyaka ywech mane Facebook te. We, wanani celebrate. After that wamenifungulia chai, ati niliweka serikali kwa chupa, ati ndio maana nitumia lion. Guys, tusigonganishe watu. Sheryl, usigonganishwe na huyo huyo Mwajuma. Mwajuma ni nyota yako. Nakufunza mimi hata kama mnaenda kunirusa mawe. Throw a stone on me because of jealousy. Throw a stone. Mwajuma ndio nyota yako. Tangu anze kupatana na Mwajuma uko na nyota. Sikilia huyo msichana. Sikilia. Hao wenye wanakuambia uachane na utacheza nao. Nakuambia. Apologize in private. Don't even come in public here. Honey, hey, I'm so sorry. Enda private, kesho pia wakuone mnakimbia pamoja. They will shut up off their mouth. Because of a simple word, simp. Hata hakuambia mimi hadi nilisema si gifter mwingine mjinga mwenye alikuwa na nyonga. Bado nitasema huyo gifter alikuwa na nyonga. Guys, me I'm a good girl. Kuna gifter alikuwa na nyonga huko na King Master. She was my best friend. When I got married with that idiot, he used to tell you that man is not your type. Imagine mtu anakuambia hivyo. Hata kuwa na ni gift gift kumi, but alikuwa na ni gift kwa M-Pesa sana. That man is not your type. Can I find you a man? Be careful. Hizo ni advice. Be careful of that man. Hata sitaki kuita jina yake, huyu mjinga, huyu mzee, huyu nyanya mzee. Ni nyanya mzee guys, mimi natusiana tu ukinikosea. Alikuwa ananiambia hata hiyo mimba toa. Is not your type. Can I find you mzungu? After breakup, you see them together. What can you feel, guys? What can you feel? Yule gifter mwingine mwenye ilitukosanisha na Mwajei. Hu mama ni pere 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 pere. Mnamjua jina yake? Huyu mwenye alitukosanisha na Mwajuma huyo. Imagine Jabilo. Thank you so much for the comment. Nikipata mwanaume juu yeye ni single mother, nataka nikae kama yeye na yeye ni mzee. Imagine. Alikuwa ananiambia that man is not your type. I will get you a good man. Mpaka alikuwa ananisupport. Wacha tuwachane. Unaona hizi katuni zenye zina chat kwa TikTok yenye inaletanga matako hivi. Ukichat na mtu inbox sana. Wamepost. Oh, what is going on? Nikimtext WhatsApp, mambo baby, umepotea, anani ignore. Kidogo kidogo nika co-host na ex, ananicharaza pale. Nasema huu dem nilimfanyia nini? What is wrong? Kumbe alikuwa na tamani. Mimi kama we ni best yangu, nikupate na bwana yangu, we pia ulete huyo bwana yako nikuwe rafiki na yeye. We are content creators, I know. If you are my friend, bring for me your husband and be a friend of my husband. Introduce your man to me. Ama nikule hiyo shilingi 2 na amani.
Alitoa wig. Siwezi toa wig. Walai Shiglo, kama we ni best yangu, leta bwana yako tujuane na yeye na nintroduce bwana yangu kwa huyo bwana yako, na we pia ukuwe rafiki yangu. Si ati I am in mature, I am in love. Hata kama mwanaume ndio itakosanisha mabese mwenye ananipea milioni 10. Let it be. Find your man. Wao wameficha kama bangi. Niele bu nisaidie mani gani? Wek toya, atocho kweli kweli. An kopo ni in gi nini? Kopo ni in gi dichuo. Bed sasa uko nini? Sawa, aya, nitumie Galaxy mbili basi. Nifikishe 2000 haki. Nikupe 800. Nataka nipate one fragrant. Nirudi A3. Guys, bwanangu anakupea vibe aje? How can my man give you a vibe? Ati let your man give me a vibe. A vibe? I can never do that. Bwanako akupe hiyo vibe, sio wangu. Not mine. Sawa ni else, uko na nambangu. Hiyo ni nyota mwenyewe na venye nilikuwa nimebaki na 300. Acha nipi namba wada. Nyoldan dwa orona gimoro. Ati, hi Cindy, can your man give you me a vibe ya kutingiza makende? Bwanangu, never. Let that money be and I have my man. Do you know the meaning of having a man? My mother used to sit for me down and tell me, Cindy, getting marriage is something important. Having a family is something important. Ukiishi peke yako we ni malaya. Mamangu alishinda kusema hivyo. Ati if you are ati ipango odi nyako manyo dichuo ibed go aseyudo to in wiye duong' dak ni manye chuora no ka onge. Mimi nashindwangwa na watu, kwani bwanangu anakuanga mtamu guys, mwenye salala na mimi. Nataka tu niwaulize TikTok because I've realized I have many enemies. I have many enemies. Some pretend to be my friends, they are my enemies. Kwani bwana ashanionja anakuanga mtamu aje ama najuanga kuchagua? Hebu mniandikie by the way. Ay, gino kech adwa nundik na piyo piyo. Nakuambia bwana nishachagua nimeleta TikTok. Wuoyi kiorna gimoro atuo agombo dhi Kainda to aonge gimoro. Oh, orna gimoro osiepa kosi in nono. Aneno message ni. Hey, Jabilo, nakuambia tu chukue, nichukue mwanaume kilema bado wataninyang'anya. Ni venye unajua kuchagua. Eric, mambo, long time. Ulinitupa modu wangu. Ojaberto. Sawa, find your own man. Let that man give you a vibe, but not my husband. Acha ibaki story. Kama ni bwanangu ndiye anaweza kukupea vibe, tafuta hata chokora kupe, but me I'm jealous. I'm very jealous by the way. Mimi ni jealous. I'm jealous woman. Na kuna woman mwenye si jealous. Kwa hii TikTok kuna mwanaume si mwanamke si jealous. Kama mwanamke wako si jealous, wewe nyakwara anaweza ninyang'anya Janabi na Janabi ni brother yake.
Tunapita tu hivi kwa kina Nyakwar na tuko kwa kina Janabi. Tunapita Kisian tuko Bambo na tuko Olo. Those are brothers. Nyakwar pia hawezi ng'ang'ania bwana na mimi. Nyakwar hawezi, Nyakwar ni mtu wa babas, anapenda wa babas. But me guys, I can't marry someone because of money. Never. Do you know why, baby? I born in a poor family. I can never somebody mwenye tumbo yake imejaa mafi ati ananieka like, let me struggle until I be old. Mimi Cynthia Chieng Ayugi Nyarge Masumbi Akiri Panga Nyamolo nya Juma nyar Juma jated kuon manumu anadhi amari mwenye amesadinya mpaka ladha imeisha, mwenye tumbo imejaa because of money and Range Rover, because soft life. Nachukua huyo rika yangu mwenye amenisinda na 5 years, we bear children, hata kama tuta divorce in future. Divorce ama kama taongeza mwanamke mwingine. Yawa. Mieldan, umeenda wapi? Uko hapa kweli? Wewe amekimbia. Ameambiwa aende. Jabilo. Unaona venye bibi yako ni Rachel is very hardworking woman. Sikilia hapo. Before Rachel akupate. Si walikuwa hapo, hawakuwa hata wanakuona Jabilo. The time umeanza kumdate hivi, wako kwa inbox, wanakuseduce. Mimi sasa nikipata tu mwanaume kwa mwanamke yeyote kwa inbox, juu bwanangu na mtimingi naweka fingerprints. Kuna mjinga daktari, sijui hata ni mwanike. Kuna daktari mwingine mwenye kuma yake imeoza kaa ya Cindy. Mwingine hapo. So alikuwa anashinda good morning. Good morning, nilimshika hivi. Nanyise ni nyako kaw kendo isoe ng'onyi kopo ni mande midwaro. Chukua kijiti dunga. Abiro tou kanyuogo, huyo broke man ndio wangu. Huyo broke man ndio wangu. Abiro tou kanyuogo. Mos mos. Tugne uru mandno. Mano bolga manyodho ma yani chuora mit. Chuora mit. Chuora mit. E gimomiyo nodwa maya chuora. Bwanangu ni mwa. Na ananiambianga babe, nasikia utamu. Guys, wewe pia unaambiwangwa wewe ni mtamu. Mimi naambiwangwa kila siku. Guys, wewe ushamwambiwa? Ushaambiwa? Ai, baby, ni tamu mama yangu. Guys, hiyo masaa nasikianga niko na Mungu kwa kiti cha enzi. Pepo ya ngono reswa, but sasa nimeolewa Mungu. Guys, hiyo masaa I feel like I'm in with God. Ati wengine wanasema ati kudinyana inabo tu kama upendi mutu. Mi naambiwangwa guys, ati baby, you're so sweet. Ai! Mlikuwa mnataka kuninyang'anya. You think I'm stupid? Hebu wale wamama wenye walikuwa wameweka matako kwa box mko wapi? I will trauma you. I will make sure you cry. You don't want my happiness. This time round nitawadunga kweli kweli. Hey, nyardadi macha mana bolgamba chuora moter nyangi. Ng'eni chuora oter nyangi. Guys, unajua bwanangu amefanyiwa circumcision. Sio kama yule mwingine mwenye hajafanyiwa. Guys, imekaa tu hivi. Hey. Bwanangu amepelekwa circumcision. Unakaanga bolgam na mumunya kila siku. Hawa Cindy baby. Ndio mlikuwa mnataka kuninyang'anya.
Nitoe village nilete Nairobi. Hiyo ndio kitu iliniuma. Nitoe village, si hata nimepata hapa Nairobi. Hapa Nairobi hapa. Si ati nimepata Nairobi tumekutana. Nitoe village, nitume fare. Akuje. Uninyang'anye as who? As who?
I can crush you, baby. I can't.
Ati uko ovulation. Sija ovulate. Niligwarwa juzi, bwanangu alilewa, ako na makucha hivi, alinigwara huko. Ijapona guys, hadi sijampea for 3 days sai. Alinigwara, ilikuwa siku yenye Apoya alitupeleka out. Alikuwa ananifanyia hivi akagwara krrr, hapo katikati. Serikali! Ati nataka dokta kweli. Niko na daktari. Wuoyino nigi mand, chuora nigi mand by the way, mand mamit. Wasungu nwe mand chuora kawuono. Chuora nigi mand. Mand miluongo to yie. Mand ma konyama tawinjo kadwa pielo. Awinjo mana ni mayo nakunia mpaka maji inatoka kwa mkusi. Maji inatoka kwa mkusi. Guys, mnitumie pesa niende ni muone kama na cheat. Naweza sifu hivi na mtu kumbe ana cheat. Ama na cheat. But acha tu ajienjoy, hata kaa na cheat, at the end of the day hiyo bolgam ndio nitavuruta saa 9. Hata nikiwa mgonjwa ataingiza. Akirudi aywayo kweli kweli. Gino ne madwa ywayo ma kok ochwer to wachwanyore. Acha tu nimwache. Akirudi hiyo saa 9, Nanyiedha, nanyiedha. Najuanga kicheat. Nanyiedha, nanyiedha. Nanyiedha hivi, nanyiedha. Isipomwaga najua ame nini? Amecheat. Ngoja, let me wait for him. Hiyo masaa atarudi. Na ngozi. Geoffrey anakuita. Ako wapi? Hebu nimuangalie. Hayuko. Na akicheat utajusi analala nje ama aende hapo kwenye amecheat aishi. Sasa hii tunaishi pamoja. Si vitu mlikuwa mmenunua tumepeleka nyumbani. My haters. Haters ndio walinunua hizo vitu. If you are my true friend, tukikosana na bwana, what the best thing to do? What is the best thing to do? If you are my real friend and you love me, tukosane na bwana, mnaangalianga tu side moja. Unafaa unaangalia side ya Cindy, side ya Janabi, na mnaeka maneno hivi na mna square na mnaeka watu pamoja. What did you do? Michango ndio naona. Michango wenye walichanga. Nitawatusi kwanza mwenye atakangi ni address hiyo kitu. Inaniuma sana, inaniuma. People that you trust, that you know that is your fan. Wenye unajua ni mafano wako, imagine. Ne, wache niwaue. Kwanza mademu wa Gulf. Oh God. Nilipata hivi kwa inbox. Kumbe mko na nyege. Can I give you a gas? Cindy, toka hapo. Cindy, hapo hautaweza. Leo si tulikuwa tunabebana live.
Najua true friends sahi kwa hii TikTok. Ma haters wabaki hivyo. Ma true friends pia wabaki hivyo. Pretenders. Naweza nunua bed ya 40,000. Tukiwa na yeye unatusupport. Ama we pia unataka hiyo makende. Ng'ony roegi, ng'ony roya. Ng'ony roya. Ng'ony roya. Anta yenyo. To gimutima be onge. Joma biro chung' koda biro chung'. Ng'ony roya, ng'ony roya. Kinembe ya ndama. Kiswahili. Too much information. Suna kiwerie kod address the nation. Sani onyuoma. I'm so happy for myself and the people who stand with me during the bad situation, during heartbreaks. And I give him love, care. I took him back. Though he's a brokey brokey. Baby, come back. Haters, how do you feel? Kwanza King Master. Ish. King Master ni hater namba ngapi? Alikuwa anamwambia ukitaka usaidiwe na wamama, block huyo Cindy, hata usiwahi muongelesha. Janabi naye alikuwa ananipenda, ananipigia simu, babe, ako Mombasa amepelekwa vacation gi miyo moro ma kuot, miyo mararacha machalo ondieg dipondo masere gi BNB no. Baby, I see I will never talk to you again through this my number because I still love you. I will create another number to communicate with you. Akani block, akanunua Airtel. Nikasema God, why? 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 Why did this happen to me? The day he blocked me, nilitoa hii video. Hii video hapa. Nililia macho ikafura. Watu wakaniambia, Cindy, what happened to you? Nikawaambia, hey guys, nilikula allergy, mimi najuanga kudanganya. Guys, ni allergy yo. Allergy. Allergy ndio ilifanya macho ikafura. Wapi ile video? Hii hapa.
Mayatima umesomesha sana, wenye shida.
Umelisi ni nini? Why are you not talking? Mbona muongei? Hii ndio siku niliblokiwa. Nilikuwa nimefura macho. But on and on, I thank God. My man is teaching me good and bad things. The right time, you know I'm still children. Mimi bado ni mtoto. Hata kama mnasemanga mimi ni mjuza, mimi sijafika menopause. Unajua juza wamefika 40 kuendelea. Au ndio wamefika menopause. Sijawahi olewa mahali. Ile ya Broki the first, yule type C. Guys, ilikuwa tu relationship, I can say that. I never married. So hii ndio marriage. Na mni, kama umesema sijui nimekandwa na leteni mother in laws zangu nione. I have one mother in law kwa hii TikTok yenye nimeintroduce, period. Wacha niwaambie.
40 si old but amefika menopause. Haezi zaa. Haezi zaa, si ndio? Mtu amefika 40 anaweza zaa kweli? Sijafika menopause. Menopause unajua mtu haoni period ama? Ati 60. So sijafika menopause. I'm still young. He is teaching me what is good and bad. Saa zingine narodhwa, lakini nilimwambia this time round akijaribu kunipiga, akijaribu kuniguza hivi hivi guys, nitamtia ngumi kweli kweli, atakula maragwe. My man is violence. Hiyo ndio kitu naweza sema. I have different variety. That is yours, not me. Hi Mwakio.
Cindy. Hi Cindy, nimeingia saa hizi mama.
I know. Mwakio nilikuwa nawaringia, unajua venye tuliachana na Janabi. Watu badala watu watuunganishe pamoja wasikie side side waseme ati Cindy Janabi hivi, Cindy Janabi hivi. Walienda wakamkombolea nyumba. Saizi hiyo nyumba si tulishahama, si tunaishi pamoja. Tunaishi pamoja.
Kwani ni nini inaendelea unanistua?
Ehe, ako kwa chupa.
Kwani unataka kukuibia Janabi tena?
Si walimuibanga ndio na waselebrate.
Ile walimuiba si Janabi alirudi. Kuna shida kwani? Si nimeona mlikuwa mnabishania like.
Tuliama, aliama, si tulirudiana but bado alikuwa naishi pale.
Na hiyo vitu ziko wapi za hiyo nyumba?
Ushago.
Ala. Na usimwachilie huyo Janabi, mweke kwa chupa vizuri.
Ehe. Amesema atakuwa anatingika tu kwa chupa na toki.
Hapo hapo ndo akae. Na usizae saizi, kwanza muangalie angalie, si ukimbilie kuzaa, kula maisha kwanza, kula cobra. Umesikia? Unasikia Cindy?
Ya nasikia.
Ikule hiyo cobra vizuri. Mambo ya kuzaa zaa unazaa na si uko na mtoto.
Wacha nikwambie Miss Mwakio.
Na yeye uko na mtoto.
Miss Mwakio si nimekula cobra mpaka nimechoka. Eish.
Inaboesha. Unatumia kinga gani ndio usipate mimba?
Kwanza wacha nikwambie, wacha nikwambie ile siku yenye tulitoka kwa live match, ile yenye nilikuwa Nigeria.
Ama namwaga nje.
Si tulitoka hapo tukaenda live tukakunywa back to back. Spam.
Eti back to back, kaka Mungu si ndio umeharibika eh. We ulifanywa.
Back to back, bend over, inua kwa bafu, tuoge pamoja. Ilikuwa tamu. Hai Shiko.
Lakini una enjoy, si una enjoy sana hiyo cobra.
Hadi imenichosha.
Lakini katika wale wanaume umekuwa nao, Janabi ni mzuri?
Janabi ni mzuri but is violence.
Ni mkali.
Pretender.
Anakaa tu mkali cause juzi ni jana mlikuwa mnabishania simu akakupokonya.
Aliniundanga huko kwao mpaka nikashindwa kupumua.
Ulifanya nini?
Tulikuwa tumekosana kidogo. Sasa nimesema juu bado tunalala lodging, hatuna ile nyumba ile simba ile ya home. So tuko kwa lodging na nimetoka, tulikuwa tumepaki nje. Nimetoka nimesema mimi sitaki kukosana na bwanangu, nimuache hapo kwa bed, nichukue simu niende kwa gari. Nikamaliza 3 hours kwa gari tu nikiscroll TikTok, nikasema ikifika late niende nilale. Haya, chokora mwingine akapita hivi, Masai akadhani ni mwanaume. Masai akaenda akamwambia. The worst thing nilifanya, nilitoa manguo hizo zenye niko nazo nikabaki uchi kwa gari. Kumbe walikuwa wananiona kwa kioo. Nikabaki uchi, nikachukua dera nikavaa, nikarudi after hiyo 3 hours, nika spray perfume. Umetoka wapi? Nadhani ana joke. Babe, unasema nini? Si nilikuwa tu hapa kwa gari. Mbona unapiga perfume? Umetoka kudinywa? Kudinywa tena. Nimetoka venye mimi na joking, sikuwa serious. Nimetoka kudinywa hadi naweza mpigia simu saa hii.
Nadhani ni jokes. Ametoka kaenda kwa Masai. Ati nimemuona. Kanishika hivi. Pa! Pa! Ui, nilipiga nduru. Belt. Ta. Unadinywa na niko hapa. Sikutoshelezangi. I cried mpaka alininyang'anya simu hadi siwezi ingia live kuonyesha watu.
We, lakini sasa Cindy,
Akatupa masimu zangu zote. Aliniunda. Sasa nilikuwa natembea tu na nini.
na Cindy, kwa nini ulivua dera kwa gari ama wewe ulikuwa unadinywa pia?
Ah, sikuwa na mimi nadinywa na nani na sijui mtu kwao, ni yeye namjua. Hakuna mtu.
Na sasa mbona Masai alikusema?
Si Masai sasa ni mtu wa chuchuchu. Alinipiga kanipiga mpaka tumbo. Pa! Yaani aliniharass. Ni kama nimecheat ya ukweli. Yaani anaminingi maneno za my friend, nilipiga nduru, kumbe sister yake anaishi karibu.
Asikuwe anakupiga.
Mwenye anamfuata akakuja. Nika naema tu. Hadi nimekuwa confused. Yaani natembea tu ni Mungu. Akanichukua nikaenda nikalala.
Na huwezi muacha
So nimuache kwa nini? Si alikuja asubuhi na ka chocolate na kamaua. Akaniambia beba, I'm sorry. Ilikuwa uongo. Please nisamee. 2 hours kama nimejifunika kwa blanket. Usiniambie hata maadhe nilikupiga. Please I beg you. Akaacha hizo maua hapo.
na kuambia mamake.
Sikumwambia.
Na Cindy umeamua kukaa naye milele, si ndio?
Nimeamua Mwakio nitabaki kwetu. Na masista wangu wameolewa wawili, mi ni watatu, mamangu anangojea ng'ombe.
Afanye haraka alafu mfanye harusi hata kama si kubwa, lakini angalau uvalishwe pete kwa bibi yake.
Nitaenda kwa Kanyari. Nitaenda kwa Kanyari tufanye harusi. Huyo ndio pasta wa TikTok.
Okay.
Ya, nitaenda kwa Kanyari.
Na Simba mbona hajajenga na si nani Janabi si alikuwa ameoa?
Give me time. Hakuwa ameoa, hakuwa ameoa. He, bwanangu hajaoa. Just a little time, baby. We will have our own house.
Nani huyo mnaongea naye?
I'm talking to you. Unaniuliza about nyumba. Take a chill pill. Miss Mwakio, nataka kustua watu TikTok. It's just a little time. Oh God.
You're going to build a big house, si ndio?
Unajua ni nini Mwakio? Si nilienda huko. Mamake akaniambia, Chiwoda, yani bibi ya mtoto wangu, hapa ndio kwako yenye utajenga. Nataka mjenge hapa. Kwenye kitu yenye sikuambiwa hadi kwa kina King Master, walai mbele yangu. Hao watu wananipenda.
Na ukijenga Cindy, usijaribu kuenda mahali, hapo ndo kwako.
Hapo ndio kwangu, naenda wapi?
Kwa zote wanasema eti ukijenga eti ndio huyo mwanaume atakuacha.
Ataniacha na tunaishi pamoja.
Si ndio hapo ndo naambia watu.
Mama yake ananipenda. Anasema, wewe unasema nini? Nyumbani nilikaribishwa mpaka nikaenda nikafua kwa msitu. Wewe unasema nini?
Hiyo kufua inamaanisha nini kwenu Kijaluo?
Mpaka guys, next time mama yake amesema niende na mtoto wangu. Hati why you are keeping waiting? Come with my grandson. Imagine that.
Si utapeleka mtoto huko.
Ehe.
Jeje anaenda huko akaone kwao.
Tambia Swiri, I will take this risk. But I hope Janabi you will never.
So Cindy, nikupatie advice, umfungulie biashara akuwe anafanya badala ya kukaa kwa nyumba, akuwe anafanya biashara ama mfanye nyote biashara, lakini yeye akuwe baba biashara.
Nilimwambia nimpige hata TikTok kitu ingie, alikataa.
Sasa anatakaje? Anataka umlee.
Ah, atakangi ni mle. Anakakamuanga.
Si anakuanga tu hapo live yake anaombaomba.
So anataka kufanya kazi.
Anaombaombanga huko saa 8 ya Kenya. Saa 8, 9, 11, sijui anapeana followers, anatoka hata na 1,000. Kuna followers wengi.
Wewe. Lakini sasa wewe ndio umemshinda kwa nini?
Anaombaomba but
Eti naomba. Lakini Cindy, uko serious?
Anaingianga pale.
Mfungulie beli ya ninio. Fungueni biashara ya kuuza nguo za wanaume. Hapo hapo kwa TikTok anauza mashati, to shorts.
Bwanangu ni driver. Bwanangu ni driver. Kuna mtu alimpea job.
Sasa driver na sasa basi kama ni driver si atafute kazi ya kudrive.
Kuna mtu alimpea job. Sitaki kusema jina yake juu mtakufa na wivu.
Asiseme jina ya mtu. So tayari anaanza kazi.
Anaanza kazi. Hiyo gari imeshanunuliwa yenye ata drive. Ni best yangu.
Ni Uber.
Ehe. Ni best yangu.
So sasa wewe ngojea Janabi anafanya kazi, atapata kazi, akipata kazi aanze kujenga simba yake mwenyewe.
Si analipwa Facebook ama hujui?
Na huyo
Monthly.
oh,
Eh.
lakini hebu nifundisheni hiyo story ya Facebook, hata mimi nataka kujua, niko na account yangu iko na 12K followers.
Analipwa hata inaweza kuwa 10,000, 15 hivyo. Analipwa.
Oh.
Si ati yako hapo. Si alinibaia unga hukuwa.
Na baby mama wake wa Cindy, baby mama hakusumbui?
Alishaolewa mpaka baby mama alishazaa mtoto mwingine.
Oh, hapo hauna shida.
Baby mama alishaolewa. Kwani ye is not important, but I thank God one day hata mi nimzalie hata twins. Hasa una baby mama.
Unataka kuzaa karibuni kwani?
Hapana, not now. You know December I got miscarriage and naogopa kushika ball sai.
Not now. Ulipata miscarriage na ulisema ulitoa, si ile ya King?
Hujui King Master ndio nilitoanga mimba yake mwezi wa 5 last year. Mwakio, wacha nikuambie. Mwakio, ungejua ningezalia huyo type C. Mwakio, nilikuwa na ball 2 months, si ndio? Niko na ball 2 months, I'm lonely, tumeachana na King. Nimeona King amepost mwanamke. Nasema Mungu, yani ame move on hivyo haraka. Haoni hata mimba. Mwakio, karibu nikuwe chizi. Venye tuliachana na King. Wallahi karibu nitoe hadi nguo hivi nianze kutembea kwa barabara. Ame move on haraka. Unajua mkiachana na mtu bado si bado unampenda kidogo.
Najua hiyo ni kawaida.
Nilikuwa nasema ame move on haraka aje? Kwani alikuwa anangojanga tu tuachane ya post? Kwani yani nilikuwa nafikiria mingi, niko na mimba. Mtu mwenye nilikuwa naongea tu nao ni Chinedu. Nikasema God, what will I do? Nikikeep pregnancy. Watu watanichekelea, nitabaki aje? Na nakumbuka venye Mwiti alikuwa anasema, Cindy, soon you will be a mother of two, single mother of two. Oh God, Mwakia was being drained. Na napigia Mashir simu, Ema, ongea hata na King Master please. Nilikuwa na sim, si una sim. Ongea hata kama niweke hii mimba tu. Nizae tu kama talea. Hataki kusikia story yangu. Mwakio nilienda nikatoa mimba.
Kwa hivyo ni sahihi, at least umetueleza tumeunderstand. Ehe.
Si kwa ati nimetoa ati nimependa. Nilikuwa tu nalia tu kila siku nasema oh God. Kwani niliwekewa shaitani gani? Yani venye nilimfukuza tu hivi ndio macho ikafunguka. What? Kumbe niko na mimba. Oh God, my husband, come back. King, rudi, rudi. Just come back. Hey, it's too late. Ananiambia it's too late, it's too late. Hey, Mashir, ongea na beshte yako. Ongea tu na beshte yako arudi, ama niambie tu atalea tu mtoto, hiyo tu. I don't staki maneno ya huyo msichana. Toka kwangu sijui nini.
Chinedu, nifanye nini? Cindy, Chinedu ndiye alinipea nikatoa. Oh, and hiyo ilienda. Hata ningezaa mtoto mwenye ako na miguu hivi.
So na ile story ulikuwa ukituambia uko na ya Janabi.
Sasa si nilitoa nika nini sijui zilibaki, nikaenda hosi nikaoshwa, nikaeka family. Mwakio, singejua ningepata true love. Mwakio, true love exist.
Ehe.
True love exist.
Ehe.
Sikujua ile ilikuwa tetanus na leo niko na cobra.
Ngoja. Lakini Cindy, ya nanio ya King tunaiona ni ndefu. Sasa kama unasema ya Janabi ni kubwa zaidi.
Ni ndefu na ni slim. The worst thing. Na ni slim hivi.
Oh, hiyo si tamu.
Si tamu. Alafu imekatwa na imekuja hivi. Haiko hivi.
Iko kama kichwa hivi kama cha msumari hivi.
Haina
Ngoja.
na pencil inakaa.
Sasa Cindy hiyo. Eh, kama pencil kabisa.
Ah, comment guys, comment guys.
Pencil.
Oh God.
Eh, lakini sasa hiyo ilikuwa inadunga.
Tetanus ndio maana nilianza tetanus. Kwa naita tetanus.
Eh, kwa hata yeye mwenyewe alikuwa anasema ulikuwa unalia kikweka dog style. Lakini sasa mimi nikawa namwambia ama yako ni nyembamba ndefu. Kwa unajua unaweza kuwa na kitu kama hichi kembamba hivi kirefu. Unaona? Haya, na sasa ya huyu sasa ni nono hivi.
Na ni soft.
Tamu.
Inakaa hivi kubwa. Na ni refu na imekatwa imeenda hivi. Na ni tamu. Ni ball gum ina eish.
Sasa hivi leo umefanya ama leo utafanya usiku ukilala?
Alinikata kinembe juzi.
Aje. Oh, alikufanya sana.
Nanifanya hivi kafugwara krr. Sijapona.
We, Janabi anajua kutomba hapa juu hivi, hapa hivi. Hapa juu. Anavuta hiyo kinembe ndani.
Oh God baby.
Sio unapiga nduru.
Mi napiganga nduru.
Lakini usimwache.
Namwambia usiniue, usiniue, nisamee. Namwambianga asiniue. Janabi cha dino dhine ng'ato. Oh God. Gima mit cha.
Ushaweza kumwongelesha kijaka.
Eish.
Anasema aje Cindy?
Nasema sasa ile kitu tamu ingeendea mtu mwingine tu.
Awe naye huwezi muacha. Cindy vile wewe unamchunga. Wewe unamchunga sana mpaka anasema we kweli huyu alipata. Lakini mimi nashukuru Mungu kwa sababu wewe ndo anakucontrol. We King Master Ness ulikuwa unampiga mangumi.
Yule ana nguvu, mdomo chuchuchuchuchu, ukimfanyia ashaanguka.
Eh, kwani ulimpiga mpaka mabega zake zilikuja ukakonda hivi.
Yule anaweza kukupiga na mdomo, anaweza na ukifanya tu ashaanguka chini. Nisamee please, usini Janabi naye.
Lakini huyu atakagi mchezo.
Ish.
Na sasa hivi tunamuongelelea kwa wapi amelala?
Ameenda sherehe,
Na umebaki kwa nini?
nimesota, amepelekwa na beshte yake. Jennifer, hebu ingia tucheze wewe, ama wewe hujasota, ingia tucheze.
Jennifer yupi?
Mmoja.
Demu ya Nyako. Oh. Cindy unajua siku hizi Jennifer kwa ya Nyako.
Nyako aje?
Ujuangi Jennifer ni lele?
Nilisikia hiyo fununu.
Mm.
Nyako si lele.
Hey, kumbe uko nyuma. Toka kwa Cobra.
Konyauru gi pi amodhi.
Ingia huku kwetu huku.
Akogo miriambo moro ka. Guys, ni ukweli.
Mm. Uliza watu wako. Kwani siku hizi ni Jennifer vile anang'ara?
Jennifer, nilisikia hiyo fununu na puoyo. Kumbe ni ukweli.
Mm. Hata wakicheza mboka iende chini, wanaenda wanafungua live, Jennifer anafungua live, anamwekea Nyako hapo juu, anakaa hapo juu, chini ni guest, alafu Nyako anamwekea music za love song.
Nyako si anapenda mjulus.
Aligeuka, alisema Mjulu simemtesa sana, sasa hataki. Huku sikia alikuwa anasema na date mwanamke yuko Australia, urongo, ilikuwa ni Kenya na ilikuwa ni Jennifer dada yetu. Atapelekwa German karibuni. Hmm? Lakini tuwatakia mapenzi mema, hakuna kitu kingine.
Nyamin, Brighton. Hapa nyumba yangu sijui inakaanga aje.
Mwacheke na ni ukweli sema ukweli.
Brighton, Brighton.
Wengine haitaki jibu na nimemaliza, maana nakwambia Jennifer atanichamba.
Konya gi modhi.
Jennifer atanichamba. Kwanza Nyako akisikia, we mwakio wewe. I just love you for thank you. Umesikia Cindy, uliza watu wako wanakwambia nini.
Haki.
Fuatilia vile watu wako wanakwambia. Mimi watu
Wanasema ni ukweli, ni ukweli.
ndio huyu amekuja hapa. Ngoja usikie vile atanichamba. Na Jennifer sijui kwa nini anaogopa kusema huyo ni mpenzi wake. Si ukubali tu, nani atakupiga?
Ama wana clout.
Ah ah. iCloud, kwani huoni siku hizi Nyakwar na Jennifer ni kama haziendani? Cause ni kama Nyakwar amesikia uwivu kwa sababu unajua saizi Nyakwar, Jennifer ampatie Nyakwar attention. So Nyakwar anasikia uwivu, ndio maana Nyakwar anakimbilia Hana Benta kukaa urafiki na yeye. Cause Nyakwar nani, cause Jennifer anampatia demu yake attention na sio vibaya. Mimi mwenyewe hata wakitangaza penzi lao nitawasupport. Cause Nyakwa ameteseka. Na Jennifer naye, unaona Jennifer amepunguza mdomo because aliambiwa na Nyako, mimi sipendi watu wa midomo midomo. Oh, sawa unaweza ongea, unaweza fanya content yako, lakini mimi sipendi kelele. Cause mimi nilikuwa napigaga kelele nimewacha. Hasa hata mimi nataka pia demu wangu akuwe mtu wa chini ya maji. Ongea na Jennifer atakwambia.
Jennifer anasema ni uongo.
Jennifer amekuja hapa, mbona hajaniambia mimi kama ni uongo?
Ameandika hapa is a lie, is a lie. Is a lie.
Jennifer, kwa nini unakataa mtu wako? Na wacha nikwambie Cindy, ukimwona Nyako amekuja Kenya, chunguza. Utamkuta na anatembea na Jennifer. Ati wasema wakitangaza utawasupport.
Konya gi pi Brighton.
Wakitangaza nitawasupport. Oh, watu wake wanamwambia siongee.
No.
Nyako si ule, wacheni niwaambie. Watu wa Cindy, Nyako si ule wa kitambo eti wa kupigia watu makelele nini. Amekuwa mtu mzuri, anaongea anacheka. Na hatukanani by the way. Cindy, Nyako hawezi kukutusi hata naga hiyo story. Hari hivyo ndo nafikiria Australia ni Jennifer. Cindy, Nyako ako mtu mzuri siku hizi kabisa, ananga maneno. Sikuenda nice. Sikuenda. So Cindy, nipigie story zako basi. Niambie, usishtuke sana. Cindy, wewe unaweza kukalia mwanamke?
Jennifer, mi sijui kama we ni olele oada. Mi nimesikia mara ya kwanza.
Cindy, ushailala na mwanamke katika maisha yako? Ushaijaribu?
Ah, kwa simu.
Jaribu live life siku moja, yani utaacha hiyo mboro.
Ah?
Lakini upate mtu kama Emashiri kwanza.
Time nini hiyo kitu imekuwa forbidden kwa Biblia.
I know right, but si eti unaenda nayo mbinguni. Yaani ni ile unafurahisha, yaani una experience na mwili wako.
Eh, siwezi. Nachukia kuuma. Eh.
Jaribu, Emashiri ndo anatufundisha. Hata mimi ameanza kunifundisha.
Eh, mi siwezi Mwakio. Hati sasa ulambe kinembe hivi.
Imagine siendi.
Wewe ushalamba.
Hautaramba, kuna mwenye hautaramba. Mi siwezi ramba, sina like sijakwambia uramba ufanywe hivi. Hindi kwa heri.
Eh, true. Mi najua Biblia imeandikwa. Kila mtu mwanaume akuwe mwanaume, mwanamke akuwe mwanamke. Hata manguo.
Unaona wanakuambia hivyo, hawa wamefanya mpaka wamechoka na maisha. Wamejaribu wanaume wakashindwa, wakajaribu wanawake wameshindwa, sasa wako ulimwenguni. Wamekuwa sasa wanatupatia advice.
Eh, hiyo ni Sodom and Gomorrah.
Mwenye anasema hiyo ni Sodom, yeye yuko ndani. Tena yuwafanya vizuri kabisa. Huyu amekuandikia Sodom. Mimi sijaijaribu, nafundishwa na Emashir. Emashir ndo ananiambia nifanye hivi, nifanye hivi. Si ndo unajua Emashir ananitaka.
Si ako na Lola.
Lakini sijui kwa nini ananitaka na ako na Lola. Mimi hata sijui. Unajua fimbo ya habari ya huyu nyoka. Sasa jua at least alikuwa ananiambia nakuja Mombasa hati nikuwe tour guide wake. Sasa mtu akikwambia hivyo sio kutaka tu.
Abebo kichwa nago game achiel mondo awuog kae.
Okay, I wish nione tu comments za watu. Unataka tucheze game?
Eh, moja.
Wacha tucheze mbili basi. Guys, saizi sitaki munichezee. Nataka mtap tap tumtandike Cindy. Okay? Anything you send is times 3. Saa zile mlinikasirisha nikaangusha live. Sasa hivi msinikasirishe niangushe live tena. Anything you send is times 3. Angalieni yani kutap naye mnajua kutap. Haya, times 3 guys. Let money gun. Thank you guys. Thank you wenye ambao mnaniambia ni mrembo. Thank you. Times 3.
Ya unakuanga na baby face by the way.
Let's go guys.
Unapakanga mafuta gani?
We, ndo nikupatie ukuje uende ya kuharibu kuja useme anti Mwakio alinipatia mafuta ya mavi. Times 3.
Inanuka mafi.
Hainuki mavi. Unajua wache nikwambie kitu kimoja. Number 1, mimi natumianga products expensive sana Cindy. Sana.
Inafika 100K.
Haifiki. Inaenda hapo almost 80.
Ah, kwa mwili.
Yeah.
Na bado unakula, bado unasomesha watoto.
Sasa wacha nikwambie, nataka kukuambia kuna msichana mwingine anauza hizo vitu 50K per box. Hiyo ni 50. Lakini mpaka udungwe kwa shindano kama drip. Ndio upendeze mwili mzima ikue sawa. Bora tu usikunywe pombe.
Sasa Mwakio, ukidungwa mwili inaenda mpaka kwa tumbo, una bleach mpaka tumbo.
Si una bleach kwa ndani hiyo?
Guys, one rose everyone.
Si hata una bleach. Wajua wewe ni mweupe. It's not about bleaching. It's about you being same color. It's vitamin.
Na bado unaweza shika mimba. Guys, one rose.
Yeah. Guys, tuendelee.
Guys, rose moja moja.
Nine roses. Guys, 6 roses.
Mi naogopa hizo products zenye zinaenda kwa tumbo
7 roses, guys. Roses, roses.
juu ya cancer.
Guys, let's go with the roses, roses, roses.
I'm tired. In future unaweza pata cancer.
Let's go. Thank you, Shania. Thank you, Tutu.
At least ni bleach na hizi nje hizi cheap product.
Uwezi hata ile chakula unakula unaweza pata kansa.
Guys, one rose, one rose.
Guys, 4 roses. 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4 roses.
Five.
Ishe. 2 roses.
Five guys, five. Guys, rose moja tu nini?
Watu 1000, 3 guys, 2 1 1 1 1 1 1 1 person who will be my destiny, baby. Ooh-wee.
Nalo. Hand hearts basi peke yake. Twendeni nalo times 3. Hand hearts, money gun, anything guys. Let's go. Let's use the speed challenge, please. Please, my loves. 3 times. This times 3. Times 3. Donuts, perfume, hand hearts, money gun. Thank you, Black. Thank you, Black Queen. This times 3. Let's go. Let's go, guys. Money gun. Hata mimi guys, times 3, times 3.
Baby.
Thank you for the money gun Galaxy times 3. Baby, uko na money gun. Guys, times 3. Times 3. Nani ataniokoa jamani times 3? Guys, times 3, times 3, times 3. Times 3, times 3. Aki nyinyi mnapendanga niwacheke.
Mwakio, kumbe uliisha.
Si ati nimeisha, mimi nashangaa watu sijui kwa nini leo wataki kunichezea. I'm wondering what is wrong. Hata live ya kwanza nimeiangusha kwa sababu yao wamenikasirisha.
Duncan, thank you.
Times 3 guys. Hey, hey. Thank you love. Twende nalo guys, hajaenda mbali. Guys, kama uko na hand hearts, donuts, roses, twende nalo. Umeniambia nimeisha, si ndio? Umekula huna hasara juu siwezi kubali kuisha. Guys, hata kama una roses pia tumeni. Ehe, niambie sasa, nipigie story nikujue.
Mwakio, wewe ulipata nyota aje?
Kwa nini unasema kama niko na nyota? Like mimi ninatumia tu ile Mwenyezi Mungu alinizaa nayo.
Mi unajua nilikujua ile wakati wa kimbikimbi.
Unajua si nilipotoka Facebook mimi nilikuwa nishajulikana kabisa. Mimi nilitengeneza jina Facebook. So mimi nikikuja huku TikTok tayari nilikuwa najulikana.
Mi hadi
Unajua nyinyi mlianza kutengenezea jina TikTok. Mlianza yaani kujulikania TikTok. Sasa mimi kwangu ilikuwa easy kukuja huku TikTok kwa sababu Facebook najulikana. So nilikujaga na ile timu inanijua. Unaona?
Watu wa Facebook wale wenye wanatype amen amen amen.
Kuna ile Facebook yenye sisi tulikuwa, sio amen.
Mlikuwa kwa group?
E group ya Facebook ndani ya Facebook hiyo.
Oh, ile Kilimani All Mamis.
Kuna Kilimani, nilikuwa Kilimani, nilikuwa wengine ilikuwa inaitwa Globe ya demu mwingine yako Italy inaitwa Masha, alafu nilikuwa The Dutch.
Mimi hiyo ndio nilikuwa najua.
The Dutch msichana
Kilimani All Mamis hiyo.
ipi? Kilimani. Kilimani kila mtu alikuwa anaijua. Na Kilimani ilikuwa nyingi, si Kilimani moja, kulikuwa Kilimani Moms and Dads, Kilimani sijui nini, Kilimani zilikuwa nyingi. Labda hata wao ulikuwa Kilimani yenye iko active.
Eh, ile ilikuwa active. Nilikuwa na post. Ilikuwa na watu wengi.
Au basi ni hiyo. Hiyo group ilikufa tu hivyo. Guys, times 3.
Kilimani guys bado inakuanga.
Mimi sijui.
Hiyo si ilikuanga tu jina ya group Kilimani All Mamis.
Times 3 guys, times 3.
Eh.
Kilimani Moms and Dads. Guys, times 3. Anything you send guys is times 3, times 3, times 3. Hebu nishi favor, thank you. Hebu nishe hiyo watu wakuja.
Yes, Ilikufa. TikTok ilimeza. Eh, yawa. Na sijui Luo sijui ang'o.
Na Cindy,
Eh,
Cindy, watu wanalipwa vipi Facebook?
unalipwa kulingana venye picha yako imepata likes.
Kwa hivyo una set aje?
Sijui una verify. Janabi ndiye anajua hizo vitu.
Si nikupigia alafu umpatie Janabi simu ukiwa hapo ndo anifundishe.
Eh.
Cause nimemwambia Chicha anifundishe, mi sijui hataki.
Chicha analipwa 160,000 per month. Yeye ndiye anapewa pesa mingi, ako na 1 million followers.
We wallahi, I would love to because mimi account yangu iko too dormant.
Guys, one
Thank you ABC, thank you Favored. Thank you City.
Guys, rose moja moja guys, rose moja moja.
Guys, tuchezeni times 3. Queen Idago Queen usiende. Tutaandike simu nipe nikipi.
Dhabu, Dhabu, nisaidie rose. Thank you Nyadadi. Felina.
Mimi nataka kujua watu wanalipwaje Facebook. Mimi ningekuwa najua ningefundisha watu wengi.
Dhahabu, thank you.
Guys, nani ako na money gun? Times 3 na network yangu iko down. Times 3 guys, times 3. ABC, thank you. Guys, times 3. Times 3. Times 3, times 3 guys. Nani na Galaxy? Ooh, Tutu, thank you. Thank you, Favored. Thank you.
Guys, times two, guys, use the speed.
Thank you, Favored. Times 3 guys, let's go. Unaona hizo gift tudogo tudogo tunaenda sana, badala ya kutotuma hata hizo zafurahisha. Times 3, bado game moja, tulikuwa tunacheza game tatu. Times 3 guys, let's go. Times 3. Hand heart, money gun. Times 3, times 3. Guys, times 3. So Cindy, umefikiria one day one time utakuja kujenga nyumba yako
Yeah, my own house.
na uhamie?
But I don't wish to be nikuwe na nyumba in the city because I love village.
Ka unahama city uende village.
Napenda ushago sana.
So utahama city uende village.
Yeah.
Na kuna venye wewe unaona kama nyota yako iko ama imeisha?
Aya, nyota yangu inawaka. Mwakio, nyota yangu inawaka.
Lakini mi naona siku hizi umetulia sana, umetulia.
Au kuniona kwa TikTok King.
I think hiyo ndoa inatulia. Haa, kwa gift nayo ujuzi ulifanya vizuri, congratulations. I'm saying si ule wa kufungua live daily, like umepoa sana.
Nyota gani una? Sawa, nachukua Nyakwar. Ya hata mi najua nimepewa sana but hii mwaka tu ndio nimeombaomba. My dream.
Sawa Jennifer.
Na tunawachukua. Wache imebaki 30 second.
Sasa na wewe mimi bedhe vile unaona mimi upenda like mimi siwezi kubali chali yangu aende out peke yake. Okay, kuna ile tuaminiane, sikatai, lakini why kama ameenda kutafuta pesa sawa. Itabidi akae chini ya. Tukimaliza atashuka. Baby Merubiti, huyo anakuchokoza Jennifer Mchambe. Cindy, usikubali Janabi akuwa akienda peke yake because wanawake wanamtaka.
Atake at the end of the day ako kwangu, inanihusu.
Utasikia uwivu na vile unapenda. Baby bye. Amekwambia eti shuka chini.
Haya tumchukue, tuna cancel na wapi game?
Ah, bye baby. Okay. Wacha niangalie.
Nyakwara yuko hapa.
Aya babe, shuka ndo watu waonekane.
Hata hao wako wanne tayari.
Jennifer uko wapi? Jennifer tuma request. Nyakwara kuna mtu already?
Eh,
Na Jennifer ako wapi?
hayuko.
Jennifer ingia live tukuchukue. Tutacheza watatu. Simuoni. Jennifer ingia utuvurute. Hata Geoffrey sijamuona.
Haya, nani anataka tucheze? Sheryl.
Vuruta huyo Sheryl pia. Bora tuko tu wanne.
No, Sheryl akija sasa atatutandika Mungu wangu, Yesu Kristo. Na vile nakwambia mboka imeshuka.
Mboka umeshuka na ligi yako ina shine.
Ah, mi ligi yangu haishuka. I thank God yake Cindy. Unajua sometimes napigaga tu story na watu na wanani gift. Mimi Cindy ningekuwa yule mtu wa kucheza game kama vile nyinyi mnacheza like serious game game game. Ningekuwa yani hata sijui ningekuwa niko wapi. Ningekuwa niko kwa mazaitwa hizi ranking.
Si unakuanga ranking.
Lakini wewe inashuka, we watu wanajuaga ku push ranking zao. Jennifer nimemuona nimemvuruta.
Ah, mi sijui Nyakwara ameenda wapi.
Ameenda na kina Githaiga.
Ndi kwako. Hi Speaker Jennifer. How are you? Akwapi nani?
Sijui kwa nini ashiki.
Wacha Nyakwara akuje, nimemwambia akuje. Nimemwambia akuje.
Unable. Hebu mtafute, nimemwona hiyo side amefika.
Wamesema we ni leli, si nilikuwa hapo. Mwakio nafikiri mimi narambanga vinembe.
Ah, Jennifer huyu hapa.
Mwaki umegeuka. Network yako ina buff.
Ya Mwakio, si ndio?
Waiting to reconnect.
Guys, nitapieni screen.
Tini unamwona Jennifer?
Nitapieni screen.
Sio namba. Tuange Mungu.
Sheryl si yako peke yake.
Ah, Sheri ametoka ana push ranking. Ana push ranking. Nitapieni screen wewe Mwakio tunasema mimi ni lesbian.
Twende nalo basi tucheze watatu aki na kwa mimi nitoke.
Ah, karanichukua, Sheri karanichukua na kakona smoke vibaya sana.
Wasilele.
Niliramba mamako umboi takataka.
Mchukue tu atatufanya tuko tu juu juu. We Sheryl, congratulations. Aki Sheryl, mambo, sunge tu gift hata kama ni Galaxy Galaxy kila mtu na vile umejaa.
Ulimpelekea Galaxy tatu wewe.
Nitakuja kwa gift.
Mungu by the way, niwaambie siku hizi Mungu jamaa kusaidia kupeana.
Congratulations Young Mother Association.
Thank you, Cindy.
Watu wasikukosanishe na Mwajei.
Siwezi kosana na Mwaji.
Thank you.
Kwani kuna vita ya Mwajei tena?
Na hakuna. Ni watu wake ndo wako na shida la mimi, lakini Mwaji tuko sawa.
Ni watu wake ndo wako na maneno. Hata mi niliambia watu jana waache kukosanisha, at the end of the day bado utaenda kucheza na Mwajei tena asubuhi.
At the end of the day, me and Mwaji, we are close. We'll never be enemies now.
Hatu wanasemaje sasa?
Lakini pia hata kama you are close, hiyo nayo kuita simpa, hiyo nayo ni jina ngumu. She should apologize for that.
Atuache hiyo story, tuache hiyo story. Mimi sitaki hiyo story.
Ah, si ni sawa basi. Ai. We watu wangu, hebu changamkeni. Nitapieni screen hata kama nimeingia saini za kuwa number one bar.
Guys, tap tapuni tuko na mtu hapa kuna smoke.
Na Cindy mbona hiyo nini? Ai matusi.
Believe, please.
Na mbona na mbona Cindy umerudi league nini?
I don't want to talk about that. Please, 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 please. If you're in our live, let's just stay positive, okay?
Sikuwa nimecheza tangu nipewe ile pesa kwa TikTok sijacheza mpaka leo.
I don't want any negative energy here, please. I beg you. Times three, triples.
Lakini ulipata pesa mingi.
Triple, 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 everybody. Let's go.
Guys, times three guys.
Times three. Times three, times three, times three. Betty, nilikuwa nimekutoa moderator.
No, it was that lady who was with Mwajei.
Guys, times three.
It was that lady mwenye alikuwa na Mwajei.
Deal with anybody who is negative.
I never said Mwajei did anything.
I don't care who that person is. Even if it's a level 40.
It was that lady who was with Mwajei.
Malkia, thank you.
Ndio namwambia
Let's go. We don't
Malkia!
wasikosanishwe.
want any negative energy here.
Malkia play, play Malkia.
Times
Ai, matusi unaanza
Manika.
three, okay? Okay.
kuniongelesha mpaka basi siambii watu wa nini.
Thank you my prince.
I never said wewe usiniletee mimi by the way. Usiniletee mimi.
Guys, tukimaliza hii game tunacheza game emoji ama
Umesikia venye nimeambia Sheri, nimeambia Sheri usikosanishwe na Mwajei. She's your friend.
Let's go, guys. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go.
Usiniletee mimi.
38,000 to number one, okay? Can we just keep pushing? Hata kama tutatuma Galaxy every game. We have an hour, okay?
Guys, nitapieni screen before watu wakuje basi.
Times two. Times two, guys. We need 38K to number one. Let's go.
Tustrako mpaka saa 6.
Jennifer.
Nyota yako ilienda wapi, Jennifer?
Guys, 7 roses from different people.
So umeniingililia.
One rose, guys, one rose. One rose, one rose, one rose, one rose, one rose. One rose, guys. My people, 1,000. Thank you, my Liana. Guys, one rose, everyone. One rose, everyone. 6. Thank you, Diana. Wincraft, thank you, guys. One rose, one rose, one rose, one rose. 3 more. 3 more, guys. 3 more. 3 more roses from different people. Different people, different people. Thank you, Daisy. 2, 2, 1, 1, 1. Faila, baby. One more, guys. One more, one more, one more. One rose from different person. A rose. Mtu mmoja nisaidie rose yawa. Jamani, time. Oh God. One person.
Hatuwezi toka all the way from 62 to number 2 just to give up, okay?
Oh, Yehova. Nitaenda kuketi pale.
Times 2.
Nani Sheri utapush mpaka saa 6 usiku ama ni saa sita na nusu ama ni saa 7?
Times 2, times 2, double, guys. Let's go. Play on doubles, play on doubles. Play on doubles.
Jurangi watu wanapeangwa saa 7 ya usiku.
Oi jamani, nichezeni na nini na hizo live whatever. Mnanisikia ama nimehang?
Play on doubles, guys. Everybody play on doubles.
Cause network yangu leo iko na
Play on doubles, okay? Let's go, let's go, let's go, let's go, everybody. Times 2, guys. Doubles, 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 doubles. Come on. Kila mtu acheze, guys. Come on.
Mimi sijapata times two ndo hata siwezi omba.
Dark skin Sharon, thank you.
Sasa matusi nakuja kuniandikia vitu na hata uniachie hata mani gana uniachie hadi ada tusikuje kuniuliza maswali, sijakuwa mimi daktari, sijakuwa mwalimu wa mtu hapa. Peleka hasira zako na huko. Sikujui, unijui.
Nani anakuchokoza?
Hebu nitaenda kuwaona. Hebu nione.
Nimelala. Sawa, ombe mama ombe. Nyandolo ninotere. Watu 1000.
It's me, I'm leading though, guys. Guys, let's send anything.
Mama Kelo ni mandazi. Mama Kelo nurabolo.
Galaxy.
India nawaletea ndizi na uji.
Guys, Galaxy, money gun.
Lala watu wa Cindy lala.
Nimewaona, nimewaona.
Donato.
Lala watu wa Cindy lala. Cindy analeta ndizi lala.
Nimewaona.
Jennifer, umeona kina nani?
Nyakora Jovri.
Wako wapi? Hivi natafuti.
So wewe ni nini shida ya huyu surely huyu anajiita Matusi hapa, huyu anaitwa Matusi huyu.
Simtoe.
Hebu enda huko. Hata kama uko level 30 mimi nakublock, imagine. I need my peace.
Ah, Geoffrey ako na Nyako.
Eh.
Aya, nitawaacha. Goodbye.
Na Geoffrey kama ameingia tu saa hii.
Ushiri na Cindy.
Mi mwenyewe sina nyota mwakili wanasema na push.
Ai, kwani mmetueva? Hakuna nyota eh. Kuko down.
Iko down sana. Sawa, acha nipige story mimi.
Mwanamke mwenye amenidharau hata hizi nisalimia. Mtoto wake alichukua loan ya 2,000. Mtu wa loan anaenda kuchukua TV. Na mama yake aniongeleshi. Nikauliza huo mtoto ulichukua loan ya pesa ngapi? 2,000. Na mama ya huyo mtoto anaenda kubeba. Nilichukua pesa nikalipia huyo mtoto wake loan. Na do you know that motherfucker anakuja hospitali hata nisalimii. Na mimi ndo nilimlipia mtoto wake loan one week ago. One week ago lo kama mtoto alichukua loan na mama hata hawezi hata saidia hata mtoto wake hawezi lipia hata loan.
Janabi, nakuona hapo unikome. Mi natafuta pesa.
Na that motherfucker coming in the hospital without even money.
Opija.
Yes.
Nani amekukosanisha wewe?
We utambua na Brockman pole pole kumabo. Ni nini? Hiyo inakusumbua.
Na wewe uko hata na mwenye anakutomba ama umekaa Nyege 1 year bila mwanaume.
Cindy pole, pole, pole.
Mambo na mwanaume bro, na nyege inakuwa unachapa kinembe nyaunyo kweli kweli.
Cindy pole.
The whole night.
Cindy pole.
Find even a broke man. Hebu acha nipandishe mtu hapa Nyakwar na Ruth.
Pole toto wetu.
Nataka kupandisha mtu. Community unaita nani darling? Nitaambia bibi yako. Community, mi nangoja mpaka bwanangu arudi. Siwezi lala.
Darling, darling, baby.
Waje.
Irwako buti jaduong' do.
Nimekumiss babe, nimekumiss.
Koro ni dong' nang'o, ni dong' nang'o?
Omera gini mit.
Gino lit na, ni dong'.
Chamua ting na wa mudong. Community ting na uru, ting na uru.
Iwacho nang'o nyamam?
Unibebe.
Ah ah, walung'e nyathi Nyawanda walung'e.
Saidi Chika ako wapi?
Ogina go ka.
Nichungie huyo bwana Lavi. Lavi, chunga huyo bwana.
Babe, nitumie 2000 ama tuachane.
Tuwachane, kwani ni kesho? Tuwachane.
Mambo ni mawili, unitumie 2000 ama tuachane.
Kwani naokota pesa wapi? Tuwachane.
Ah, my wife is Sodom.
Magi osemewo. Mwah.
Eh, bana mia kata wine mana
Mwah.
Ne, gino litna ni dong', gino litna sana.
An kinya kana dhi piny.
Dong' nang'o?
Wine moro nitie ka mar Robertson. Wine nitie ka mar Robertson. Ero soda counter.
Ting'na babe, ting'na. Ni bebe. Ona ukikuja, hebu mpe simu asikie. Mpe simu. Babe, weka simu kwa masikio. I guess violation dangerous challenge policy repeated violation. Your guest. Nakuambia Janabi, ukirudi hapa hiyo makende yako navuruta. Ujue hivyo. Unanipea hata kama mimi ni mgonjwa. Beta usidinye. Beta usidinye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.